Niliona waziri fulani akiita press, akicastigate president, akicastigate security agencies. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya hawa watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge, because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku. Ati yo maneno namna hii. Son yako anashikwa akifanya ukora, unasema ni abduction. Na wewe son yako alipatikana kwa bar na vitu zingine za kuvuta sijui nini, akashikwa. Fundisha mtoto wako maadili bwana, wacha ajipange pole pole. It can't be that the only people complaining are from one region. It can't be. Mpaka ma CSs mumeongezewa. Leo vetting inafanywa ya CSs kutoka mlima. Na sisi tumenyamaza tu. Unafikiria tuko happy?
Kama mtoto alikuwa abducted, alafu akareleasiwa, kuna kitu inaitwangwa kwenda kuripoti kwa police station. Kutoka hiyo miezi 6 tangu siku hiyo aliyekuwa abducted na kurudishwa mpaka saa hii hujaenda kuripoti kwa police station. Unataka nani akufanyie hiyo kazi? You are the minister for public, meaning hao watu wote in short wana report kwako. Ukikuja kwa media kutuambia, kwa press, na wewe ndio minister ya hao watu, hiyo ni kusema nini? Si umekosa kazi yako? Umeshindwa na kazi? So bado unafanya nini kwa hiyo ofisi? Wewe ujiuzulu, kuja ongea huku nje kama raia mwema. Ushike microphone kama raia mwema, ukiongelesha, ukigonga hiyo serikali. Lakini huwezi gonga serikali ukiwa ndani yake. Haiwezekani. Kama huwezi heshimu serikali yenye unaifanyia kazi. Mimi kama mjumbe, kazi yangu ni kitu inaitwa oversight. Ninakuambia wewe ujiuzulu, na usipojiuzulu, mimi nitapeleka motion bunge ya kucensure wewe.